Aise bwana, mimi leo nataka nikusogezee historia moja kali sana ya mwanamuziki ambaye amewahi kufanya mambo makubwa sana hapa duniani, lakini si mwingine bali ni Madonna ambao walizaliwa mwaka 1985 kuanzia mwaka 1970, lakini pia miaka 1990 wanaweza kuwa wakimfahamu mwanadada huyu ambaye amewahi kufanya vizuri sana na mkali wa pop, lakini si mwingine bali ni Madonna. Endelea kuwa na mimi uweze kupata leo story moja kabisa nzuri sana kuhusiana na huyu dada ambaye amewahi kufanya mambo makubwa sana, Madonna. Majina yake katika umaarufu anafahamika kwa jina la Madonna, lakini pia Madonna huyu bwana yeye alizaliwa tarehe 16 Agosti mwaka 1958 katika mji wa Michigan huko nchini Marekani. Lakini tunaangalia Madonna huyu bwana ni mwimbaji na ni mtunzi wa nyimbo the pop dance, pia ni mwigizaji na mfanyabiashara kutoka nchini Marekani. Madonna alijipatia umaarufu mkubwa sana katika mashairi makali na muonekano wa kuvutia katika video nyingi sana ambazo alizifanya na kupelekea kuweka historia kubwa sana MTV. Lakini pia tunaangalia sana kwamba Madonna alijulikana kama malkia wa pop kupitia umahiri wake katika muziki na dunia ilimchukulia kama msanii mwenye ushawishi mkubwa sana. Lakini pia tunaangalia mwaka 1977 Madonna alihamia jijini New York na kuingia katika ngoma za kisasa baada ya kufanya ngoma katika makundi ya muziki mfano Breakfast, lakini pia amefanya katika maonyesho ya Emmy, lakini pia alisign Sire Records ambao walifanya naye kazi sana katika masuala hayo ya muziki huko nchini Marekani, yani New York City. Lakini Madonna bwana alianza kutoa albamu zake mbalimbali zilizofanikiwa ikiwa ni pamoja na ushindi wa tuzo ya Grammy ambayo alipata mwaka 1998, lakini pia tuzo ya Confession of Dance Floor ambayo alipata mwaka 2005. Lakini akuishia hapo tu, Madonna aliandika na kurekodi nyimbo zake nyingi sana zilizofanya vizuri na kufikia chati mbalimbali pamoja na Like of the Virgin, Papa Don't Preach, Like a Prayer, Virgo, Take Ball, Frozen Music, Hang Up and 4 Minutes. Lakini bana tunakuja kuangalia kwamba hapa Madonna huyu bana, umaarufu wa Madonna uliongezeka baada ya kushiriki katika movie mbalimbali ikiwemo ni pamoja na Desperate Seeking of the Susan ambayo ilitoka mwaka 1985, lakini kuna Dick Tracy ambayo ilikuwa mwaka 1990, kuna Evita mwaka 1996, wakati filamu ya Evita ikimpatia tuzo ya Golden Globe Award katika mwigizaji bora wa kike. Lakini tunaangalia Madonna amewahi kutoa nyimbo kali ambazo ziliwahi kumpatia umaarufu mkubwa sana nchini huko Marekani, lakini pia duniani kwa ujumla. Baadhi ya nyimbo hizo ambazo zilifanya vizuri ni pamoja na nyimbo ya La Isla Bonita, kuna Frozen, kuna Material Girls, kuna Hang Up, kuna Back That Up the Beat, kuna 4 Minutes, Acts of the Contrition, She's a Diamond, She's Not Me, She's Alright, Skyfit to the Heaven, Papa Don't Preach, Open Your Hearts, Live to the Terry, lakini Where the Part Vogue na Crazy for You. Lakini bwana Madonna amevunja rekodi nyingi sana na kupata mafanikio makubwa sana katika muziki, yani malkia wa pop huyo amepata mafanikio makubwa sana. Lakini kama wewe ni mdau mkubwa wa msanii huyu na uliwahi kumpenda na pia uliwahi kupenda nyimbo zake, usisahau bwana kulike, kushare pamoja na comment, lakini pia kusubscribe channel yetu ya Musa Bigambo TV. Lakini ukifanya hivyo bwana tutakuwa tunaenda sawa. Na hii bwana ni historia fupi ya mwanamuziki aliyefanya makubwa sana katika tasnia ya muziki duniani, si mwingine bali ni Madonna. Mtangazaji wako ni Musa Elias Bigambo, naomba uendelee kuwa na mimi katika vipindi vijavyo, naamini nitaendelea kukupatia burudani moto moto.